Bwana, swali ambalo limeulizwa ni swali ambalo ni swali la msingi, ni pana, lakini pia ni controversial. Kwa sababu iko hivi, unaposikiliza muziki wa nyimbo nyingi za kidunia, na nitaposema nyimbo za kidunia, hata nyimbo za injili zipo kidunia, lakini kwa maana ya malengo ya wimbo. Nyimbo za ujumbe wa injili zina malengo tofauti na ujumbe wa labda wa lishe bora ama sijui ndoa kudumu kwake na nini. Ujumbe wa neno la Mungu unavyopita kwenye nyimbo ni mahubiri na mafundisho ambayo yamebeba nguvu ya kimungu ndani yake. Sasa swala la top 10 kwa mfano, swala la kwaya gani ni kali, sijui kwaya gani inaongoza kwa uimbaji, ni swala ambalo sisi kimtazamo tunaona liko kimakosa. Yaani mimi hapa ninapohusika kwenye huduma ya uimbaji kwenye kwaya yangu ya Kijitonyama, ninatumika sawa sawa na mhubiri, mwinjilisti ama parish worker ama mhudumu wa kwaya nyingine yote, kwa sababu wote kazi yetu tulioitiwa ni kupeleka ujumbe wa neno la Mungu lifike kwa watu. Na wakati mwingine aliwahi kuongea Dr. Tuntufye, nyimbo inaweza ikawa ni kwa ajili yako, yani mtunzi umepewa neema ya kutunga wimbo, lakini ujumbe wa ule wimbo upo kwa ajili yako mwenyewe, kwamba utauimba, utashirikiana na wengine, lakini lengo la wimbo ni kwenda kukuponya wewe. Kwa hiyo hata waimbaji sisi tupo hapa, si kwamba tunatumika kwa sababu ni wasafi, si kwamba tunatumika kwa sababu sisi ni watakatifu. Sisi tunatumika katika shamba la Mungu kwa sababu tumechaguliwa, tumepewa neema tu. Na inawezekana leo nikatumika, kesho nisitumike. Inawezekana neema yangu ikawa ni kwenye kushiriki na nyimbo mbili na basi. Inawezekana kipindi fulani kikipita hutakuta nikiimba tena. Kwa hiyo kuna wakati wanakwaya wanakuja na kutoka, haimaanishi kuna uvivu ama utegezi. Wakati mwingine ukiachilia sababu za kibinadamu unakuta ni mpango wa Mungu kwamba ulitakiwa utumike wakati fulani kama chombo tu. Kwa hiyo shamba la Bwana ni moja na watenda kazi ni wengi. Kwa hiyo nitatoa mifano ya kwaya ambazo tunazifahamu zinazohudumu. Kwa mfano, iwe ni Tumaini Shangilieni Arusha, iwe ni Paradise Choir, iwe ni Efata, iwe ni Neema Gospel, Agape Band na wengine wengi. Wote wale ni wafanyakazi, watenda kazi shambani mwa Bwana. Kwa nachoamini kwamba kila mmoja kuna jinsi anavyo, kuna anayemwagilia maji, kuna anayepalilia, kuna anaye prune. Huwezi ukasema kazi ya huyu ni bora ama kali zaidi kuliko mwingine, kwa sababu zote zinategemeana. Na pia kumbuka, kila ujumbe kuna jinsi unavyomfikia mtu. Kuna watu wanafikiwa zaidi na ujumbe wa nyimbo za kutoka kwaya fulani, na kuna watu wanafikiwa zaidi na ujumbe wa kutoka kwaya nyingine. Kuna watu wanafikika zaidi, wanaupokea ujumbe vizuri wakisikia wimbo kutoka bendi fulani, ama kutoka mwimbaji fulani, ama kutoka muziki wa aina fulani. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba katika uimbaji wa nyimbo za Injili, kila mtu anapofanya cha kwake alichopewa neema na Mungu ni sehemu ya kuchangia jinsi ya kuipeleka huduma ya neno la Mungu mbele za watu. Na nikiwafikia 10, kwa Kijitonyama ikiwafikia watu milioni 1, Neema Gospel ikafikia watu milioni 2, Agape kafikia milioni 3, kazi ya Mungu inazidi kutoa matunda yake. Kwa hiyo ni vizuri kuwa mpenzi, sio kitu kibaya. Nikisema bwana napenda nyimbo za Kijitonyama ni swala jema kabisa, lakini utakapoanza kushindanisha unaanza kuondoka, kwa sababu ujumbe wa neno la Mungu uzito wake hauko kwenye utamu wa muziki, uko kwenye uzito wa ujumbe. Unapopata ujumbe ukajifunza, ukatubu, ukaneemeka, ukajisikia amani, ama ukatoka kwenye hali fulani ukaenda kwenye hali nyingine, katika ujumbe wa neno la Mungu, yale ndiyo matokeo yanayotakiwa. Ndio maana mhubiri haimbi, anakuambia na kukusomea vitabu na kukufundisha na kukuhubiria bila kuimba, na bado utaelewa na kumpokea Roho Mtakatifu. Nyimbo vivyo hivyo inaweza kaimbwa katika reggae, zinaweza kaimbwa katika mtindo fulani, na kila mmoja akaguswa jinsi ambavyo anaguswa. Kwa hiyo mimi niwape changamoto kwamba una uhuru na unatakiwa kabisa kupenda unachokipenda, lakini katika kupenda kwako hutakiwi kuchukia kingine. Sisi wanamuziki, waimbaji wa kwaya Kijitonyama kwa mfano, tuna ushirikiano na kwaya nyingi mno. Mimi binafsi kama mwanamuziki nasikiliza nyimbo nyingi mno, na kuna nyimbo nyingi mno za kwaya zingine nazipenda na napokea ujumbe wake vema kuliko hata baadhi ya nyimbo za kwaya yangu. Kwa naamini vivyo hivyo kwamba kuna wanamuziki ama wasikilizaji wengine wanapenda na kusikiliza nyimbo za Kijitonyama hata kuliko wanazozipiga wao. Kwa ni jinsi gani tu ujumbe unafika na unakufanyia kazi. Kwa hiyo Top 10, kila mtu ana top 10 yake, lakini hakuna top 10 kwenye nyimbo za gospel. Huo ni mtazamo wangu binafsi. Kwa hiyo inawezekana vipindi vya taasisi fulani kama ni radio ama TV wanaweza kusema tunachezesha top 10, ni utaratibu wao, lakini kwangu mimi unaweza kukuta ile kwenye top 10 ule wimbo namba 9, kwangu mimi ndio namba 1. Ama wimbo namba 1 kwangu mimi hata huko kwenye top 10. Kwa hiyo ningependa niliweke hivyo ili lipunguze, labda liongeze taswira ya jinsi gani tunatazama. Swala la pili ni swala ambalo ni kwa je, wanamuziki ama waimbaji ni watu ambao wanamjua sana Mungu. Jua Sauli alipotolewa Damascus, alipokuwa akienda Damascus katika ukisoma Biblia, alipoenda kupewa jukumu lile na Mungu, alikuwa ni muuaji, alikuwa anatumika kama mmoja wa makuu wa maaskari katika kwenda kuua wale wateule ama watumishi wa nani? Wa Mungu. Ukiangalia watumishi wengi ambao tunawasoma kwenye vitabu walikuwa si wasafi. Daudi mwenyewe, Mfalme Daudi alikuwa ni adulterer. Kwa hiyo Mungu Bwana hatumii visafi kwenye kazi yake, ila kazi yake ni safi wakati wote. Hasa hivyo pia hata sisi waimbaji ni moja tu ya watumishi shambani mwa Bwana kama walivyo watumishi wengine, wawe wahubiri, wainjilisti, wanaotumika katika kupeleka neno la Mungu. Waimbaji pia tunatumika kupeleka neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Na katika udhaifu wetu ule ule, kila mmoja ana changamoto zake. Kuna waongo, kuna wezi, kuna wazinzi, kila mmoja ametolewa eneo lake, lakini umeletwa katika neema hii ambayo kwayo pia unaweza ukalengwa na ujumbe wake na kupona. Kwa inapotokea kwenye jamii, kwa mfano mtumishi fulani, aidha mwimbaji ama mwanamuziki ama mhubiri, amepata aibu ya kidunia, changamoto ya dhambi hizi za kidunia hizi, watu wanaanza kumwakia kwamba huyu bwana si anatakiwa kuwa kioo cha jamii. Ni kweli kuna wajibu nyuma yake, lakini ni watu ambao pia, kumbuka, shetani anawawinda mno, kwa sababu kumbuka, matokeo ya ukulima bora, matokeo ya utunzaji mwema wa shamba ni mazao yaliyo bora. Vivyo hivyo, matokeo ya kupeleka injili ya Mungu kwa ufanisi mbele ya watu, matokeo yake ni watu wengi kumjua Mungu na kubadilisha njia zao na kutenda masuala mema. Kwa hiyo Ibilisi au shetani katika kazi yake anajaribu kuangalia vyanzo vya vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea watu wengi wakamjua Mungu na kuacha njia ovu, ndio anakwenda kuzipiga hizo. Ndio maana mara nyingi utasikia mchungaji wa usharika akipata aibu fulani, huwa inapelekea washarika wengi kupoteza ile hamu ya kwenda kanisani pale. Yale ni mafanikio kwa shetani. Au mwanamuziki ama mwimbaji mmoja maarufu wa nyimbo za Injili akionekana amepatwa na changamoto fulani, watu wanaanza kusema bwana, kumbe Ukristo ndio hiyo. Lakini hapana, yule ni binadamu tu, lakini katika uwanja aliopo anawindwa sana. Kwa hata sisi wanamuziki mtuombee, waimbaji mtuombee, watumishi muwaombee, lakini hata kila mmoja mwingine tuendelee kuombeana, kwa sababu jukumu tuliopewa la kufanya ni zito, lina wajibu mkubwa nyuma yake. Ukifananisha ukubwa wa kazi, ukubwa wa jukumu na usafi wetu, utaichafua kazi ya Mungu. Ila kazi ya Mungu inatakiwa itumike kutakasa na kutusafisha ili tuonekane bora kustahili kuiwakilisha hiyo kazi. Kwa hiyo natumaini labda jibu hili pia linaweza kasaidia. Huu ni mtazamo tu binafsi katika jinsi gani aliona hili. Tuombeane, tuendelee kuombeana, kwa sababu ile swala tunda la upendo ni kuombeana na kutakiana mema. Kwa watumishi wote unaona, ukiona kuna changamoto, jua kuna vita kubwa ya ibilisi juu ya ile kazi. Na hasa wanaofanya kazi njema ndio wanaowindwa zaidi, na wale ambao hawana tija basi unakuta hawawindwi zaidi. Kwa hiyo Mungu aendelee kukubariki, kukutakasa na kukuwezesha kuendelea kuwaombea watumishi wote wanaotumika nyumbani mwa Bwana, lakini hata watu wengine pia. Ubarikiwe na Bwana.